Eyo, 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 mko poa wa Tanzania na wana East Africa na dunia nzima. Naitwa Haji Adam, Baba Haji, Sharukani wa filamu za Kitanzania. Unaitazama Foxe TV. Karibu sana, usiache kuendelea na hii TV. Ni nzuri kwa habari mubashara. Karibuni sana. Kwamba tupo na kelele nyingi zinapigwa kwamba sisi tufanye sinema kama za Hollywood, lakini tumekamaa kwamba utafanya sinema ya bilioni 40 dola labda utamuuzia nani kibongobongo? Inakuwa ni uongo. Kwa hiyo sisi tunabaki kama Watanzania. Soka letu huwezi kuifananisha Simba au Yanga na Manchester United katika uwekezaji. Kwa zile ni nchi ambazo zimeendelea, sisi ni nchi ambayo bado inahitaji kuendelea. Kwa hiyo tunafanya kile katika uwezo wetu. Usiwezi kuchukua mkono wangu mimi nikataka kupeleka hapa eti nikaguse huku mkanda nilovaa chini. Itabidi niguse kwa hapa kwa sababu mkono ndio unafika. Kwa hiyo sisi tutaendelea kufanya kwa kadri tunavyoweza. Si hatuwezi kusikiza maneno ya watu wengine. Isipokuwa ushauri tu, badilisheni kimfumo, ziwe hivi ziwe hivi, hilo tunalipokea. Aha. Kwanza mimi ni shabiki wa muziki mzuri wote. Diamond namkubali na wanamuziki wengine wote nawakubali. Isipokuwa ile Yope kuna kitu kilinifanya nishangae kwanza, Yope maana yake nini, si hivi kama kitu kama hicho hapo. Kwa hiyo ilipokuja tunafanya ile filamu, nikaamini, nikashauri, nikasema mganga wetu sisi asitumie vitabu vya Qur'ani au si vitabu vingine vya Kibiblia, wala asiweke mashuka, wala sijui asiweke matunguli. Maana kila mganga ana mbwembwe zake. Mimi nikasema mganga wangu wewe nataka ucheze Yope. Unavonitoa mimi mapepo basi ucheze Yope. Maana hata ukienda makanisani siku hizi makanisani utakuta kuna mapadri wachungaji wengine anajitupa chini, anamchukua mtu anamrusha katika viti, chukua piga huku, ndio mtu anatolewa pepo. Kwa hiyo mimi pepo langu nataka itolewe na ile Yope. Kwa hiyo tulifanya makusudi kabisa. Aha.
Okay, Bwana Haji, asante sana, tumevutiwa na majibu yako. Hata wapenzi watazamaji kama walikuwa na kiu ya kukuona na kukusikia kitu gani ambacho utasema, nadhani wameenjoy.
Sawa kabisa.
Neno la mwisho kwa waambia watazamaji.
Neno langu la mwisho, muendelee kumpenda Baba Haji. Tena niwaombe hata washabiki wa wasanii wenzangu pia waje kwa Baba Haji. Sio msanii wa uongo, msanii anayejua kazi yake vizuri, msanii ambaye hana makuu, mtaratibu, mpole, mcheshi, anamsikiliza kila mtu, yani yuko hivyo. Ampiti mtu, mtu yote anayemjua lazima wasalimiane. Niko hivyo na kazi yangu bado nzuri, naweza kutunga, naweza kuandika, naweza kudirect kwa sababu mimi ni msanii by professional. Nimesomea kazi yangu ya sanaa kutoka chuo cha sanaa Bagamoyo, na wanaojua historia wanalijua hilo. Kwa hiyo mimi kama msanii naweza kusema kuwa, au kama kisu, mimi ni kisu ambacho sio butu, kina makali kwa sababu nilikwenda chuo kukinoa. Kwa hiyo tutaendelea kuwepo, Mwenyezi Mungu akitaka afya yangu iendelee kuimarika hivi hivi, inshallah tutaendelea kukutana, muendelee kumuona Baba Haji yule na mpende. Ikiwezekana mtu ana mtandao wake huko aniposti, anisifie, napenda pia sifa, nitafurahi sana.
Kwa mfano kama hivi unasema unapenda sifa, unapenda wakusifie. Huko DM kunasemaje huko?
DM ni kila siku hiyo. Brother vipi? Mimi nishaelewa kwamba huyu brother vipi anataka tuliendeleze. Na mimi naendelea naye, alafu baadaye najua anachotaka nini. Naachana nao tu. Namuita wewe dada yangu tu, utaendelea kuwa dada, labda unishauri masuala ya sanaa, kipi nimepungua nikifanye ili niendelee kuona wenzangu hawawezi, mimi ndio ninayeweza peke yangu. Hivyo yani.